Adhaba ya moto hakuna aliyekuwa na haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi katika Bukhari wa Muslim. Mtume anasema la yu'adhab bin-nar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto ila Mola wa moto. Mwenyezi Mungu peke yake ndio ambaye ana haki ya kuadhibu kwa moto. Wewe unaona unapoona mwizi ameshikwa hapa nje, anapigwa kipigo cha mbwa, alafu anawekewa tairi, inaletwa petroli na mwagwa juu yake, anageuzwa na kuwa makaa. Manake kwa sababu ya kuiba kipochi cha mtu, ameiba simu ya mtu, ameiba mali ya mtu. Wewe kama Muislamu hufai kujihusisha katika sehemu kama hii. Leo kuna baadhi ya Waislamu wanajihusisha ovyo ovyo tu, labda aliwahi kuibiwa mwaka iliyopita, ameona mwizi ameshikwa, basi anakuja kumaliza hasira zake pale. Na saa nyingine sio huyu aliomuibia, hata ikiwa ni huyu. Wewe una haki ndugu yangu, wewe ulikuwa unatakana uende ukamtetee huyu bwana apelekwe polisi, kwa sababu kuna sheria ya nchi. Lakini wewe ndio unakwenda kuongeza chumvi na sukari pale. Ua kabisa, choma kabisa. Ndugu yangu, maisha ya huyu mwizi ni ghali kuliko ile kitu alichoiba. Simu haiwezi kulinganishwa na maisha yake. Lakini leo mtu anafanyiwa hii unyama, watu wakiuliza wanasema ni mob justice. Itakuwaje mob justice na mtu anadhulumiwa hapa? Wewe utakubali leo mtoto wako wa kiume afanyiwe hivyo ikiwa yeye ndo ameiba, au baba yako mzazi au ndugu yako? Hauwezi kubali. Vipi leo unawafanyia watu wengine? Huyu bwana kulingana na sheria ya Kiislamu alikuwa anatakana akatwe mikono. Sheria ya Kiislamu hamna, sasa hivi hakuna. Tumpeleke police station, tuambie bwana, tumeamua kukuletea nyinyi, kuwaletea nyinyi, mchukue hatua ya kiserikali. Bas, hakuna zaidi hapa.